Maanake kumbe kuna mahusiano kati ya akili na moyo, eh? Moyo na akili. Maanake akili, sisi tunasema akili, akili iko wapi? Akili iko wapi? Ulama hapo wamepambana hapo, akili iko wapi? Akili iko kichwani au akili iko wapi? Basi leo ndio darasa yetu ya leo, inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hili. Kwa hiyo akasema hivi, bal qulubuhum fi ghamra, bali nyoyo zao watu hawa zipo katika ujinga uliozidi. Ujinga huo wasababishwa na nini? Min hadha, kutokana na kutoifahamu hii Qur'ani. Huo ujinga unasababishwa min hadha, ujinga huo min hadha, kutokana na hii Qur'ani kutoielewa, sababu hawaijui Qur'ani, hawaelewi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Ndugu yangu, ghamra ni mu'dhamu al-ma'i satira limaqariha. Ghamra asili yake ni maji mengi yaliyofunika mahala pake. Ukiona mahala kuna maji mengi, ile ndio tunaita ghamra. Sasa imefananishwa ule wingi wa maji na jinsi yalivyo, na maji yakifunika mahala huwezi kujua kama kuna shimo refu zaidi au kuna matatizo gani, huwezi kujua. Huwezi kujua kuna misumari, huwezi kujua kuna kitu gani humo ndani. Sasa yale maji yakifunika kwa kiwango kile ndio yanaitwa ghamra. Maanake wajuila mathalan liljahala allati taghmuru sahibaha, kwamba imefanywa kwamba ndio mfano wa ujinga, namna ukimfunika mwenyewe. Mtu akifunikwa na ujinga anakuwa ni mtu wa hatari sana, ni mtu hatari sana, kwa sababu hata siku moja tulifasiriwa hapa na almarhum Sheikh ghafara Allahu lahu wa rahima, asema kuna watu wawili walikuwa wakibishana, basi waliona kuna mnyama yuko mbele, mwingine anasema yule mbuzi ni anzi, yule mbuzi. Mwingine akasema la huwa bas, yule ni kozi, yule kozi ni yule mnyama anayeruka, yule ndege anayeruka sana, yule kozi. Basi wakakubaliana watu wawili, wakasema bwana, ili ubishi wetu uishe, twendeni pale palikuwa na yule mnyama. Si wakaenda wakafika pale, walipofika basi, kwa sababu ni ndege, walipofanya yule ndege akafanya nini? Akaruka. Yule mwingine akasema anzun wa intarat, yule mwingine akasema anzun wa intarat. Mimi nasema hivi, yule ni mbuzi, hata kama akaruka yule mbuzi, kwa sababu ya moyo wake ulivyo na ujinga. Waislamu hivi sasa asilimia nyingi mioyo yetu imefunikwa na ujinga, baadhi yetu wengi, na ndiyo maana majukumu ya Kiislamu hayatendeki sawa sawa na wanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa lipi? Tutaona katika safari yetu hii tulionayo, ndugu yangu. Kwa sababu ya nyoyo hizi kufunikwa na ujinga, wamechuma makafiri, wamechuma mambo makuu manne. Kwa sababu hizi nyoyo zimefunikwa na ujinga, makafiri wamechuma mambo manne, mambo ambayo baadhi yao na sisi ambao ni Waislamu yapo ndani yake. Mfano, makafiri wamechuma ashirku billah. Kwanza wamechuma jambo kubwa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya moyo kufunikwa na ujinga uliopetuka mipaka. Min hadha, kutokana na hili jambo la kuifahamu Qur'an, basi makafiri wamepata mambo manne. La kwanza, ashirku billah, wao wako tayari kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kweli mti ulioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala unaukata, unautengeneza kama mithili ya mtu, kisha baada yake unaenda unauabudu kwamba huyo ni Mungu? Huu moyo ukoje? Maanake umezidiwa na ujinga, sio? Lakini la pili, at-ta'nu fil Qur'an, wamepelekea mpaka kuitia kasoro Qur'an. Na ukiwauliza, ukiwaambia kwamba je, mnaweza mkaleta Qur'ani kama hii? Hawawezi. Haya, leteni basi sura. Hawawezi. Leteni aya kidogo basi. Hawawezi. Haya, sasa mwataka nini? Sisi hatumtaki tu Muhammad. Kwa lipi? Hatumtaki tu.
Ndio matatizo yaliyokuja. Hilo limepatikana kwa sababu ya nyoyo kuingia matatizo ya ujinga. Najua moyo ukiwa na ujinga unakuwa na matatizo makubwa sana. Tatu lilikuja ni alistihzau bin nabii, ni kumkejeli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wale walitaka miujiza kwamba wewe bwana kama ni mtume sawa, hatukatai, lakini si kana kwamba walikuwa hawajui kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Tueleze kwa mfano Abu Jahali. Abu Jahali, Suraka bin Maliki, yeye siku ile anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na farasi wake. Yule farasi alititia. Alipotitia yule farasi akaomba nusra, bwana basi nitakuwa nini? Basi akaachiwa. Haya, akaendelea tena, farasi akatitia tena, mwisho akaomba amani, basi akanusurika, akarudi Suraka bin Malik baada ya mazungumzo yaliyopatikana. Lakini Suraka aliporudi alimkuta Abu Jahali yuko katika Kaaba, akaa pale. Akasema, bwana mzee yule mimi naona mtume yule atakuwa mtume. Farasi yangu amedidimia hivi hivi sehemu kavu kabisa, farasi amedidimia kwenye mawe, mimi sijawahi kuona tena. Wakati farasi anatoa miguu latoka vumbi kama mfano wa moshi. Hapana. Abu Jahali alimwambia, yani wewe katika waliochelewa wewe namba moja, yule ni mtume. Abu Jahali alisema katika watu wajinga nilikuwa naona wana maana, wewe huna maana wewe, yule ni mtume. Isipokuwa sisi Banu Makhzum, Banu Makhzum hatuwezi kukubali sisi Bani Hashim, kijana wa Bani Hashim aje awe na mamlaka hapa, sisi hatuwezi kukubaliana naye. Kwa hiyo wanasema kusudi haina nini, haina dawa. Sisi hatuwezi kukubaliana, lakini mtume. Haya sasa kwenye Qur'ani yake sasa Qur'an, kwani hata Walidi si alikubali? Walidi alikubali akasema hii Qur'ani wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi. Haya maneno haya hatujawahi kuyasikia. Maneno haya yanakwenda juu, hayaendewi juu na chochote. Wakaambia sasa mzee, maneno haya unaizungumza, hebu tafakari kidogo, vipi Qur'ani ni nini? Mwisho akaja akasema ma huwa illa sahir, huyu ni uchawi, ili kuwaridhisha wenzake, huyu ni uchawi. Nini sababu? Kwa sababu bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, nyoyo zao zipo katika ujinga mkubwa uliozidi katika jambo hili. Kwa hiyo ilipelekea mpaka wanamfanyia istihzai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika jamii yenu anaweza akapatikana mtu anawaelekeza dini ya Mungu pia akakejeliwa. Leo sifa hii tunaanza kushirikiana na kufari. Sisi si mushriki, sisi hatuitii kasoro Qur'an, tunaikubali Qur'an, lakini kuanzia sifa ya tatu tumeanza kushirikiana na mushrikul arab. Mushrikul arab nini? Ni kwa sababu ya nyoyo zetu. Anaweza akasimama mtu akaeleza jambo zuri kabisa, unaweza ukaelezwa aya kama hivi vizuri kabisa, unaweza ukafafanuliwa mambo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, lakini kisha sasa ndio ukasema nini? Kisha ndio nini sasa? Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ndugu yangu, la nne na mwisho ni idhaul mu'minin, jambo ambalo lilipatikana baada ya kuwa na kasoro katika nyoyo za makafiri, kulipatikana kuwaudhi waumini. Waumini walipata matatizo, waliudhiwa sana kwa sababu ya nyoyo za watu hawa zilikuwa ni mbaya. Sisi Mwenyezi Mungu atuepushe na idhaul mu'minin, tusiwe na idhaul mu'minin, jambo baya sana. Na ni kila siku tunaeleza, kipenzi wa Mwenyezi Mungu anayependwa na Mwenyezi Mungu anamjua Mungu mwenyewe. Hivyo mimi na wewe hatuna nafasi ya kuona kwamba wewe ni mcha Mungu kuliko mwenzako. Haya ndio mafundisho tuliofundishwa na Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Tunaelewana ndugu zangu? Na sababu ya nyoyo zao kuwa na ujinga huo uliozidi kutokana na kutoifahamu Qur'ani, kumepatikana sababu. Sababu hizo, walahum a'malun min duni dhalik, wamekuwa wao sasa wamepata wao Walahum, na wamekuwa wao na wamepata wao, a'malun, kufanya matendo mengi mabaya. A'malun ni tanwini inafundisha takthir. Walahum, na wana wao, wamepata wao, wamestahiki kuwa wao, a'malun, kuwa sasa wanafanya matendo mabaya yaliyokuwa mengi, min duni dhalika, kinyume na hayo matendo almadhkuru lilmuminin, kinyume na hayo matendo yaliyotajwa kwa waumini, kwa sababu waumini wao sio na matendo mazuri. Waumini sio na matendo mazuri, wao wamekosa kutenda matendo mazuri kwa sababu ya nyoyo zao ni mbaya. Imetokea sasa kufanya matendo ambayo na wao ni mabaya zaidi, kinyume na matendo wanayofanya waumini. Hum, wao, laha, matendo hayo, amilun, wenye kuyafanya, ambayo ni matendo ya ovyo, matendo mabaya, yuadhabuna alaiha, wataadhibiwa kwa sababu ya kuyafanya matendo hayo. Mwenyezi Mungu atustiri na hali hizo. Waislamu, moyo wa mtu katika hali ya dunia umegawanyika katika aina tatu. Moyo wa mtu umegawanyika katika aina tatu. Ya kwanza ni qalbun khalim min al-imani wa jamii al-khair, uko moyo ambao hauna imani, wa jamii al-khairi, huna kheri zote, kwa sababu kama ni ule ujinga umefunika kupita maelezo. Kuna moyo namba moja, kuna moyo ambao hauna imani, qalbun khali min al-imani wa jamii al-khairi, fadhalika qalbun muslimun, huo ndio moyo ulio na kiza. Qad istaraha shaitan, shaitani ameenda amekaa amestarehe katika moyo wa mtu huyo, na shaitani anaingiza wasiwasi kila siku, kwa sababu shaitani amefanya ndio nyumba yake na ndio mahala pake pa kukaa. Huo moyo ni hatari sana, ni moyo mbaya.